Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Products. Siku ya leo nimekuandalia somo, nataka nikuelekeze au nikwambie faida ambazo hutokana na spinach. Spinach kama inavyoonekana, hii ndiyo spinach. Sasa kuna aina kama 4 au 5 za spinach. Sisi spinach ambayo naenda kuongelea ni hii hapa, ingawa zote zinaweza zikafaa, lakini spinach ndio naenda kuongelea kwa siku ya leo. Mboga hii ya spinach ni mboga moja nzuri sana, ila watu wengi hawajui siri iliyoko kwenye hii mboga hizi. Kwanza kabisa hii mboga bwana, inayo calcium au madini chokaa ambayo tunaita ndio madini mama katika mwili wa binadamu. Umeona bwana? Ambapo wataalamu wanatuambia kwamba kwa siku inatakiwa tupate miligramu 1800 hadi 2000 ya calcium. Hiyo ni kwa watu wazima, lakini kwa mtoto at least gramu 800. Spinach inayo calcium. Hii calcium inasaidia sana mifupa na misuli. Ina calcium nyingi. Ukiachana na machungwa, ukiachana na maziwa, ukiachana na cabbage, ukiachana na mengine, lakini calcium inapatikana kwenye spinach. Kwa wewe ambao unasumbuliwa na mifupa, sijui una matatizo ya arthritis, baridi yabisi, osteoporosis, mifupa inasuguana, tumia spinach. Lakini faida yake nyingine kwa wale wanawake ambao wanapata shida mzunguko wa hedhi, irregular menstruation au homoni zao hazijabalance, tumieni spinach. Kwa wale watu ambao wana matatizo ya kutoona vizuri, vision, hawaoni vizuri, unaona, basi watumie spinach kwa sababu inayo vitamini A kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo itakusaidia sana spinach. Unaweza ukachanganya na walnut na apricot nzuri. Unaweza ukachukua pamoja na carrot pia ukachanganya kwa pamoja, ukatengeneza kama juice fulani hivi, uka blend then ukachemsha kidogo, au hata usipochemsha basi unatumia spinach. Inayo folic acid, folate inapatikana hapa. Umeona? Kwa wale ambao wana matatizo ya damu na wale ambao damu inatoka nyingi wakati wa hedhi inamwagika, na wale ambao damu inatoka nyingi wakati wa kujifungua mpaka wengine wanapoteza fahamu na vitu kama hivyo, tumieni spinach. Unaona namna ya kutumia naenda kukuelekeza mwishoni. Na pia hii spinach imepata siri nyingine kwamba ina uwezo mkubwa wa kusaidia mfumo wa uzazi wa mwanaume au mwanamke. Unaona? Kwa mwanaume inamuimarisha zaidi, inampa nguvu zaidi hata katika tendo la ndoa. Jaribu utaona. Sasa hii spinach unaandaaje sasa ili uweze kutibu hayo magonjwa ambayo nimeyataja? Chukua spinach kama inavyoonekana. Baada ya kuchukua hii spinach, osha vizuri kwa kutumia maji yaliyowekwa chumvi, maji ya moto. Baada ya hapo, katakata spinach vizuri, alafu weke maji yachemke. Yakishachemka sana, weka maji tu kiasi, kwa sababu spinach pia ina maji. Kwa hiyo unaweka mboga zako mle vizuri, lakini ukatia na kitunguu maji, unaona, unaweza ukaweka na unga wa tangawizi kidogo pamoja na unga wa karafuu kidogo umo, kwa uchemsha na chumvi kwa mbali peke yake, usiweke mafuta, usiweke vyombo vingine hivyo, hamna. Chemsha iwe na rangi yake ukijani. Ndio maana kwanza unatanguliza maji. Kwa hiyo unaweza ukafunika, yaani ukishaweka mboga unafunika ive kidogo sana, alafu ipua. Funika mpaka ipoe, unaona, alafu pakua sasa. Uwe unatumia hivyo hivyo, tumia, jaza bakuli, au unaweza au baada ya kuchemsha hivi unaweza ukablend, ukasaga kwenye blender ukapata juisi yake ukatumia. Kama ni juisi yake glasi moja kutwa mara tatu au mara mbili, tumia mara kwa mara. Nafikiri utapenda kuchemsha mboga hii mara kwa mara na utaona. Okay, mimi sina la ziada. Nafikiri umejifunza. Unaona kwamba spinach ina faida gani katika mwili wako. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine. Bye bye.